Wewe fanyeje? Mbona wafukuza wadogo zako hivi unawakaripia?
Yaani mama, wadogo zangu changamoto kubwa sana yani. Ni bora wakaniletea matokeo, nifikiri kwamba ataniletea matokeo kwamba wamefaulu. Afu naitoa kwamba wameambiwa na walimu wao kwamba kwenda kutalii. Msitu wa Malingile mama.
Jamani mwanangu, wakataze kabisa wadogo zako, huo msitu mbaya mbaya.
Hii nyumba mimi sijajenga kwa ajili ya kuja watu kukaa bure. Alafu ko we hapa siku hizi unaishi na dadako toka yule boya boya si mume wake yule nani si apotee. Ko mnaishi nyie tu hapa siku hizi, si ndio?
Naishi tu na dada yangu, tuko tu wawili tunaishi na dada yangu.
Sasa sikia. Baada ya hapa si tutaonana au tuzungumze mawili matatu. Ila sio tuonane, pesa yangu ya kodi msinilipe. Akija dada yako mwambie nataka pesa yangu ya kodi. Nimemaliza.
Hey, mama. Uko umetulia? Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Sijambo, kwema?
Salama. Mnalala jamani, mpaka sasa hivi ulikuwa bado umelala tu.
Mama, si unajua makazi uchovu. Sasa mama, kama nilivyokuambia, nahitaji niende kwenye ule msitu wa Malingile. Na mpaka sasa hivi nipo tayari kwa ajili ya kwenda kule.
Jamani, jamani, wewe mtoto, huo msitu ulivyo na maajabu, unavyotisha, ulivyomaliza roho za watu. Si unaujua kabisa na wewe huo msitu unaujua. Jamani, watoto ni shida kwa kweli.
Lakini mama, wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba shida yangu ni nini. Unajua kabisa kwamba shida kubwa ni nini. Mama, hebu angalia kwanza maisha haya tulionayo. Nahitaji tupate pesa mama. Nahitaji tupate maisha. Si umenielewa vizuri?
Hata kama ni hivyo, yaani huo msitu hamna kwenda mwanangu, huo msitu mbaya, watu kila mtu anauogopa. Mbaya mno huo msitu. Kweli maisha nakubali tunayo magumu, lakini huo msitu ni hamna. Tafuta njia zingine. Mimi huo msitu siutaki, sitaki kabisa. Msitu mbaya mno, huo msitu hamna. Tafuta maarifa mengine, huo msitu hamna.
Mama, hivi upo serious?
Niko serious kabisa.
Mama, sioni sababu ya kukataa wewe mimi kwenda kule msituni. Alafu isitoshe, sio mimi tu, watu wengi wanaenda kule wenye shida mbalimbali. Tazama mdogo wetu huyo hapo. Anahitaji asome, anahitaji kesho na kesho kutwa na yeye apate maisha mazuri mama.
Sawa, huyu ni mtoto wa mdogo wangu. Babake na mamake walishafariki. Lakini isiwe sababu wewe ya kupeleka porini. Naomba mwanangu usiende. Ungalijua huyu mtoto kuwa yatima ni kwa ajili ya huo msitu.
Mama, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Sawa, wewe ni mamangu na lazima nikusikilize kama mamangu. Lakini kwa hili sintokusikiliza mama. Walai kabisa, kwa hili sintokusikiliza. Na narudia tena kusema, mimi kwenye ule msitu lazima niende. Full stop, nimemaliza.
Wakataze kabisa kwenda mwanangu. Yaani mimi mwanangu alishaenda huko siku nyingi. Yaani hata sijawahi kumuona hata kumsikia tu.
Yaani mama, juu ya hili siwezi kukubali wadogo zangu waende huko. Yaani nipo tayari kufanya lolote lile kwa ajili ya wadogo zangu. Kwani ni wengi nimewashuhudia wakifa mbele yangu. Sitaweza kuruhusu mtu yote aweze kwenda kule.
Labda na mwanangu alishakufa.
Hivi nyie Aje na hatua ya kesho. Najua mimi mwenzenu na shauku ya kwenda huko. Yaani natamani kesho mwalimu afike haraka niende.
Hapana, lakini mimi sitoenda maana mama kanizuia.
Hauendi? Ama kweli utakosa uondo.
Mwanangu, mbona analetea pigo za kishamba siku hizi sikuelewi. Huyu dem naye anafanya nini hapa?
Oh, nikupange kitu msela wangu. Kama unisikize kwa makini sana, nataka nikupange mwanangu. Utamwona kama dem fulani hivi ambaye haeleweki, lakini anaelewa nini anachokifanya na pia ni msaada mkubwa kwako, sijui umenielewa. Na isitoshe, mimi usione kwamba nipo naye karibu hivi kwamba kanichukua vile sina akili timamu mwanangu, najielewa mwanangu, umeelewa? Oa. Msomeshe tu mwanangu akupangishe kuhusu kaka yako ndio elewe somo halisi ni lipi.
Ana umuhimu gani? Huyu mshamba si aishawahi kujaga nyumbani pale anadai ametumwa mzigo na wa pesa na ndugu yangu.
Kwa hiyo nafikiri mimi msela wangu mimi nikakuchomesha wewe mwanangu.
Hapana, mimi mama kanizuia lakini.
Sasa tukaangalia wanyama. Sio wewe tu, hata mwenyewe sitaenda kaunga nikatae.
Muone huyu naye.
Jamani wanafunzi wenzangu, ambaye hataki kwenda aache, si ambao tunataka kwenda tutafanyaje?
Ishi naye mwanangu hapa mwanangu, msomeshe msikize atakavyokuambia.
Mademu hakuna kila kitu babu, ushaanza kufagilia pigo za mademu na wewe.
Msomeshe mwanangu sasa akupange, msomeshe akupange.
Wewe demu. Vipi unamlembulia nani sasa? Si uongee, mbona unakaa kimya sasa?
Sawa, nachukulia mimi kama vile mbaya wako. Lakini yako ndio mbaya. Mimi najua ukweli yote. Kuna kipindi tunatoka naye nyumbani, tunaendelea hadi huko hivi kwenye msitu. Alafu tushafika msituni, mimi ananiacha nje, yeye anaingia ndani ya msitu. Na mara kwa mara huwa napenda kutumia maneno ya kuingia msituni na kutokea msituni. Leo maneno mimi nimeandika na nimeanukuu. Labda tu nikusomee.
Soma basi.
Maneno haya hapa. Zo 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 zoba zo zoba zobana zobana.
Wa, kumbe hata shule ya kwenda udemu hizi.
Ishi nayo mwanangu, usome mwenyewe.
We, hebu lete hiyo karatasi hapa, lete. Hii si nzoba na hila hii.